Ilikuwa imeweza kuwasilishwa pale ambayo inaendelea kufukuliwa katika eneo la Mukuru kwa Njenga, katika mtaa wa mabanda wa kule maeneo ya Kware. Hebu tuvuke moja kwa moja tutazame hali iko vipi, tuungane naye mwandishi wetu wa habari Andrine Kilemi atujuze mengi zaidi. Andrine, kama unanipata kwa njia iliyo shwari, ni familia ngapi ambazo zimefika kule na iwapo shughuli ya kupeleka miili bado inaendelea?
Asante sana Kirobi, bila shaka ulivyotaja ni kwamba tuko hapa katika hifadhi hii ya maiti ya City na ambapo kufikia sasa ni miili 10 ambayo imeweza kufikishwa hapa katika hifadhi hii, ni kulingana tu na watetezi wa haki kutoka Vocal Africa, Haki Africa na kwingineko ambao wamefika hapa. Ila leo shughuli ya upasuaji wa miili hiyo ambayo ilitarajiwa kuendelea kwa siku ya pili kwa leo haijaanza bado, na tunaelezwa kwamba ni kwamba madaktari wale hawajaweza kufika hapa kufanikisha shughuli hiyo kufuatia hofu ya maandamano ambayo yalitarajiwa kufanyika leo katikati mwa jiji la Nairobi. Hivyo basi hadi kufikia sasa hakuna shughuli yoyote ya upasuaji wa miili ambayo imefanyika, na hivyo basi tunasubiri subiri tu kuona iwapo shughuli hiyo itaendelezwa. Hapo jana ni miili miwili tu ambayo iliweza kufanyiwa upasuaji, lakini hadi kufikia sasa shughuli hiyo haijaanza. Hakuna miili yoyote ambayo imefika hapa kutoka katika chimbo hilo la Kware asubuhi ya leo. Tunasubiri pia kuona iwapo miili hiyo itakuwa ikifukuliwa kule na kuletwa hapa katika hifadhi hii ya maiti. Lakini kwa sasa ninazo familia mbili hapa, nitakuwa nasema nao, watatueleza wamefika hapa kwa sababu gani. Ni miongoni tu mwa familia ambazo zimewapoteza wapendwa wao, na naomba tu niweze kuzungumza na mama hapa. Asante sana mami kuungana nasi kwenye runinga hii ya TV47. Labda kwa kuanza, kwa jina lako tueleze umefika hapa hii leo kwa shughuli gani?
Kwa majina naitwa Celine Ososo. Nimefika hapa kwa ajili ya kutafuta mtoto wangu mwenye amepotea. Ana miaka 27. Lakini nimeingia hapa nimetafuta sijamuona. Tumetafuta huku na huku lakini hatujampata. Sasa mimi naomba serikali inisaidie ili nipate mtoto wangu. Kwa sababu wasiponisaidia mimi siwezi nikamkuta.
Mtoto mwenyewe alikuwa anaishi maeneo gani? Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anaishi Mukuru kwa Reuben. Halafu anafanya tu business yake kidogo kidogo, kuuza sabuni, mafuta, hivyo hivyo tu akitembeza.
Alitoweka tarehe ngapi?
Tarehe 19.
Ndio mara ya mwisho kusema naye?
Kusema naye nilisema naye mwezi wa 6 tarehe 9. Halafu akatoka tarehe 19.
Haya, pia niweze Kirobi kusema na mmoja wa familia, ni mjombake aliyetoweka, pia tueleze hali iko vipi.
Oh, kwa majina naitwa Crispina Sososo. Mimi ni mjomba wa binti aliyepotea. Tumetafuta kwa kipindi kirefu, tunaelekea mwezi mzima sasa tangu kuanza kumtafuta, na tumefika hapa leo asubuhi, tumeshinda hapa siku nzima na tumeonyeshwa baadhi ya mili zile ambazo tumepokelewa hapa. Tumeenda tukazitazama, na kwa kile kiwango ambavyo kiko katika hali mbaya, hauwezi kumtambua mtu wako hata kama yuko hapa ndani. Kwa hivyo kwa wakati tumemaliza, na tunaomba kwamba kwa ajili ya kule kutambulisha huo mwili tunahitaji tena usaidizi wa kuweza kufanya DNA, tuone kama anaweza patikana kuwa miongoni mwa wale ambao wako huku ama vipi. Kwa hivyo tunaondoka na tunaambiwa kwamba twende Shahidi kule headquarter tena tuweze kuandikisha kule.
Asante sana Kirobi, niseme na familia nyingine tofauti, labda nitasema na mmoja wenu. Nianze na mama hapa kwa sababu ya muda, tueleze umefika hapa kwa shughuli gani?
Kwa jina yangu naita Elida Tieno kutoka Oyugis. Hiyo kijana amepotea ni kijana ya brother yangu, mimi ni anti yake. Emesefuta hapa City Mortuary 3 weeks. Emesetembea Nairobi hapa mzima kwa usi bado japata mili yake. Na hisi Mlolongo nasikia imegonga siku ya maandamano iko City Mortuary. Hapa amesekuja anapata mili mbili tu. Kama nakuja sasa ni siku yangu mara 6 hapa.
Napata tu mili mbili tu au nampa mimi. Sasa naambia serikali kama nawezi kusaidia, saidia brother yangu iko Sago, mama yake iko Sago, mimi iko hapa Nairobi. Asante.
Asante sana. Kwa sababu ya muda, naona ningesema naye mkurugenzi wa Vocal Africa, lakini ameshikika kwengine, tutakuwa tunasema naye baadaye baadaye. Lakini kwa sasa Kirobi, nirejeshe kwako, ila tu niwajuze watazamaji wetu kwamba tunazidi kutupia jicho taarifa hii kuhusiana na yale mauaji ya Kware, na ambapo tunatarajia mili zaidi kufikishwa hapa katika hifadhi hii ya maiti ya City, lakini kwa sasa ni kwamba shughuli ya upasuaji wa miili hiyo haijaanza kwa siku ya pili kama ilivyotarajiwa. Kwako Kirobi.
Naam, asante sana Andrine Kilemi ukiwa katika makafani ama hifadhi ya maiti ya City katika mji wa Nairobi. Kwa sasa wacha tufululize hadi huko katika kaunti ya Nakuru.